Wasuba wote.
70 wewe ndio ulinipea.
Mimi nataka niambie Wanjigi popote huko.
Yaani nini mna sound like mlikuwa na mliona 65.
Wanjigi, unajua uko na pesa mingi sana, lakini pesa yako ikusaidii. Nasikia hata unataka kushindana na William Samoei Ruto 2027. Mimi nataka nikuulize tu Wanjigi, wewe utawezana na William Samoei Ruto? Kama baba ndiye alikuwa na kila kitu. Baba alikuwa na deep state. Alikuwa na wakina Matiang'i. Alikuwa na kila kitu, lakini tulishindwa. Na sasa Wanjigi, wewe hii pesa yako itakupeleka wapi? Na Raila Amolo Odinga akisema watu waende maandamano, watu wanatoka wote. Na wewe sasa nikuulize Wanjigi, hata uitishe mkutano, uweze fikisha watu hata 1000.
Koro adwa dhi against gik ma iwacho.
Hey, hawa. Alafu unasema unaweza kung'ang'ana William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie Wakenya, Wanjigi kwanza, hebu tutolee watu wetu wenye wameshikwa, ndio kuja useme unataka kung'ang'ana William Samoei Ruto. Wewe utoa kina Calvo. Ukishatoa kina Calvo ndio kuja useme unataka kusimama 2027. Kwa sababu wakina Wanjigi, wakina Calvo walishikwa kwa sababu yako. Wakina Calvo si wezi, wakina Calvo si goons. Wakina Calvo walikuwa wanakufanyia kazi. Sasa kwanza ndio utoa vijana wetu ndio kuja useme unataka kusimama.
Yes.
Na sisi tunataka tuwaambie Wakikuyu. Wakikuyu sisi kama Wajaluo tulishawapatia kura na nyinyi mtupatia kura. Sasa raundi hii hata nyinyi mnafaa mrudishe mkono ndio tunaweza patiwa Wanjigi. Kama mwezi rudisha mkono tuwezi wapatia kitu. Kwa sababu sisi tuwezi kubali kila siku tunapatia watu kura. Alafu sisi ikifika yetu mnasikia kusema wao ni wagoroki. Hata wao kutairiwa. Hatuwezi ongoza na mtu mwenye hajatairiwa.
Hey, hawa.
Mimi nataka niwaulize, mlisikia mtu mwenye hajatairiwa azangi? Kwanza natoanga na mbegu safi kushinda hata mwenye ametairiwa. Kutairiwa si ugonjwa, na sisi Wajaluo tutairiwanga, sisi tunatoanga meno, tunatoanga zile meno sita. Kila mtu, kila kabila iko na nini yake, culture yao. Sisi tuwezi fuata culture watu. Sisi tuko na culture yetu, tunatairiwa kutoa meno sita chini. Ukiona wazee wetu wa kitambo tulikuwa tunatolewa meno, sisi tu tunatairiwa, kutairiwa wetu ni kutoa meno. Sasa mimi nataka niambiwe Wanjigi popote huko, ukitaka ukuwe president wa hii Kenya, tengeneza huko kwenyu kwanza. Ukiangalia Wakikuyu ndio wadosi. Ukiangalia Wakikuyu ndio wana hata maboma. Kikuyu ako na ploti lakini hana shamba kwao. Kikuyu ako na kila kitu, ako na magari, tunaishi kwa nyumba za Kikuyu, lakini unapata huyu Kikuyu bado anaenda kuzikwa Lang'ata. Sasa mimi nataka kuuliza, hizi pesa mnatafuta zinawasaidia na nini? Si mimi nafikiria mtu anatafuta pesa msaidie. Huwezi tafuta pesa yenye kusaidia, tafuta pesa yenye nakusaidia. Na mimi nataka niambie Wakenya, wao masiasa wenye wamechaguliwa, nasikia wengine wameanza kulia wao walisutukia tu wamepelekwa. Mimi mwache niwaambie, hiyo ni propaganda. Mimi sasa mtu hawezi kuja hapa Jacaranda aniambie ati Jasuba tunataka tuende mahali, alafu baadaye nikishapelekwa niambie, nianze kuja kuambia Wakenya ati mimi nilipelekwa tu. Yaani wewe ni mtoto unabebwa. Bwana, watu wa Azimio wenye wako kwa cabinet, mwache kujitetea. Nyinyi mlishachaguliwa, mfanyie Wakenya kazi, na kama mwezi fanya kazi, mwachane na hizo vitu, mtoke hapo muende shughuli zenu.
Yes.
Kwa sababu mwache kuleta excuse ati nyinyi mlipelekwa. Huwezi pelekwa, hiyo ni dili mlikuwa mmeshatengeneza. Nyinyi kitu tunaomba mfanyie Wakenya kazi. Hii mambo ya stima inapanda hii, tunataka hiyo stima ishuke. Kitambo tulikuwa tunanunua, tukinunua token ya 50 bob unapatiwa 3 units. Sasa
Yes.
Eh, hiyo si ilikuwa Kenya Power kue.
ukinunua token ya 50 bob unapatiwa unit moja. Hii hatutaki. Wandayi saa hii wewe kama Unyanza huko, tunataka stima ikuwe kwa ndani ya
Mano Kenya Power.
Gisechako gisechako ywak ya.
bahari. Tunataka stima ikuwe ndani ya lake.
Yes.
50 bob.
Hatutaki mambo stima hakuna Nyanza.
3D.
Na nani?
Omera ma miriambo
Huyu kijana wetu anaitwa Nandi Mbadi.
Osoro.
Wajaluo wote wanafaa kuwa na pesa. Kwanza mimi nataka niambie ndugu yangu, mimi ni msuba kama wewe, nitumie zangu.
Musomba.
Nitumie zangu kwanza nijipange nazo. Na nilikuambia juzi uko na milioni yangu moja. Nitumie milioni yangu nijipange pange na vijana wangu niko nao hapa. Niwapatie kidogo nibaki na yangu. Na mimi nataka niambie Wakenya, bwana, tutateseka.
2 minutes.
Kwa sababu hii Kenya handshake yoyote yenye inaendanga through, lazima watu wa Kenya tuumie. Nyie watu wengine tunachekelea tuko na bandera, lakini bandera hawekangi kwa meza. Bandera walipangi naye rent.
Hey, hawa.
Bandera ilipangi school fees. Kwa sababu wewe huyo mtu mwenye ameenda huko, yeye ni CS. Nikuulize swali, nini atakusaidia nayo? Kwa sababu wewe hata kazi hajakupatia.
Yeye ameenda kufanya kazi yake na watoto wake na marafiki zake. Sasa mimi nataka niambie hawa CS, kitu mnaweza tusaidia nayo, mtufanyie kazi, mwache kupeleka huko vitambi zenyu, mtufanyie kazi.
Yes. Yes.
Kama mtatufanyia kazi, tuna shida na nyinyi, na kama mtatufanyia kazi, tumewapatia 3 months.
Yes.
Kama mtatufanyia kazi 3 months, wale tunaitisha maandamano mjaiona. Wachana ile maandamano ya Gen Z. Tutawatoa kwa hizo vitu kwa sababu hakuna vile tunaweza wapatia kazi na mwezi tufanyia.
Yes.
Na mimi nataka niambie Kalonzo. Kalonzo, hii sasa ndio chance yako mzuri ya kusimama kidete, uanze kutembea Kenya mzima.
Ni mada.
Kwa sababu wewe ndio umebaki opposition leader. Hatuoni opposition leader mwingine. Lakini wewe mwenyewe wewe umekaa tu mahali umenyamaza. Bwana Kalonzo, mimi nataka nikuambie for free. Hii kitu utafutangi kwa nyumba. Hii kitu unatembea ground.
One minute.
Unaona venye Ruto yeye aliona tu Ruto Uhuru amemsaliti. Ruto alianza kumwaga pesa mapema. Alikuwa anaita watu mikutano huko kwake Karen. Anamwaga pesa, lakini kumwaga yake pesa. Wanasemanga tumia pesa upate pesa. William Samoei alitumia pesa yake na pesa yake ikamweka kuongozi.
One minute.
Ruto ingekuwa pesa yake, William Samoei angepata president. Sasa mimi nataka niambie Kalonzo popote huko. Sasa ndio unafaa utumie pesa ulitengeneza kutoka 1990 something. Wacha kukulalia pesa. Toa pesa upate uongozi. Na kama si hivyo, William Samoei Ruto bado ataongoza 2027. Kwa sababu mimi sioni mwenye anaweza toa William Samoei Ruto kwa kiti. Kwa sababu mwenye angemtoa Raila Amolo Odinga, lakini Raila Amolo Odinga sasa already na support William Samoei Ruto.
Hey, hawa.
Nani atamtoa? Hii ataingia mapema kwa sababu wale wa jamaa wanaenda kutengeneza ile ya 20 wanaenda kutengeneza ile inaitwa nini ya 207 ile na ilikuwa inajiita aje? Pentagon. Na nikuambie Pentagon ikisimama, hata Wakikuyu mtoe pesa zenu zote, bwana Pentagon mtatoa. Sasa mimi kitu nataka niambie Kalonzo, popote huko, tembea kila mahali, tujue wewe ni mwanaume, na kama unasema wewe ni mwanaume huwezi toka nje, Kalonzo hakuna pale utaenda.
30 seconds.
Wewe kitu ufanye, toka nje, mobilize vijana, kuja hapa bunge la wananchi, tumekukaribisha, uanze kupanga mambo zako, lakini usikuje bure, kuja na pesa.
Yes. Yes.
Sisi hii microphone tunashika hii ndio kazi yetu, lakini hatulipwi. Sasa tuletee pesa.
Asante.
Ni hayo tu.
Next.